Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Uliona, si uliona mpaka tukiwa Migori. Kidogo kidogo mko hapa mnatafuta fare ya kwenda home, mzee ametoka. Hamjui kwenye ameenda. Then ni kwanza kumtafuta.
Najua Mungu atatuongoza. Tena mimi hata Mama Ibrahim ndio naogopea sana.
Unaona?
Nilisikia tu mpaka ana kidini moja. Unakumbuka hizo messages ati washamtoa moja.
Unajua vitu zingine
Mtu anaweza survive na moja?
but unajua saa vitu zingine zinaweza kuwa wanatumia hiyo message juu wanati. Unaona? So ndio nakwambia Kenya iko mimi sikatai mambo ati na sipingi by the way.
Au kutisha tu.
But Kenya mi naweza sema ni eti huyu mtu, Unaona? Huyu mtu ikuwe nini? Ikuwe tukitoka na yeye hapa. Twende na yeye mpaka huko. Tusisumbuane.
Sasa zile 5,000 bado ziko zenye mkubwa alikuwa amepeana za nini? Zile zenye alikuwa amepeana za fare bado ziko?
Hizo 5,000 zenye mkubwa alipeana, alisema atapeana.
Au alisema alipromise.
Hiyo alikuwa ameniambia atapeana. Si hata hiyo siku tulikuwa naye hapa, hiyo siku tulibeba nani? Jomba. Hiyo siku aliniita. Na hata nilikuwa dhania ni tunakuja kuongea maneno yako.
So alafu
Unaona? So yeye ako nazo, mimi sijamuitisha juu si kwenda tunaenda. Unaona mambo ilikuwa ikakuja tena. Unaona sasa venye tulikuwa tunapanga kwenda. Ndio nakwambia hii mission inakuwa ngumu juu ya nini? Mnapanga hivi leo, ikifika kesho mambo mengine inawapata.
kubwa, unajua mimi hata kitu inaniogopesha sana ni
Unaona? Juu sasa tulikuwa tumepanga vizuri, tunatoka. Twe? Hata wewe ukaniambia hapa, hata nani walikuwa wamekuja hapa na wakasema watapea ule Isaac atapeana gari.
gari.
Na mimi nikasema Devi ametuambia ataweka mafuta elfu ngapi? Atanipea 5,000. Hizi zingine tutafute. Sasa kwenda kutoka, hizi siku nyingine Isaac ananipigia simu ananiambia wale mabusu wenye walikuwa watupeleka kule washa. Unaona?
Lakini sasa bado wako ndani.
Tena hiyo ikadileisha tena mission. Sasa tena ni kuanza kuwatafuta.
Lakini sasa bado wako ndani.
Sasa hiyo wako ndani.
Alafu nilikuwa nauliza aje mkubwa. Ibrahim na hii hali yake. Wewe unaona aje?
Kenye iko yani mi kenye naona Ibrahim kenye itamsaidia tu ni mama yake kupatikana. Mama yake kupatikana tu, hiyo ndio itaokoa Ibrahim. Juu kama mama yake hatapatikana,
Huyu madam alikuwa anajua hizo nini utamwekea.
Sasa hiyo hali yake unajua nilisikia alikuruka.
Ibrahim saizi kichwa yake haiko poa.
Alafu sasa
Haiko poa.
Isaac, Officer Isaac alikuwa anasema ati tunaenda mimi, wewe, Jangili, huyu. Nauliza aje Ibrahim akiachwa nani, ama mko na namba ya mama Ibrahim, picha ya mama Ibrahim? Nani ataconfirm labda mahali tutaenda kumpata ni mama Ibrahim? Na tunaweza enda tupatiwe mama mwingine turudi naye tupate si yeye.
Kenye unajua Ibrahim kwenda kwa hii mission pia wewe unajua hata venye tulienda kushika huyo kazini yake venye tulisumbuana, si unakumbuka?
Na hiyo siku hata alikuwa mzuri, siku hizi ni kuguruka kabisa.
Na sasa hiyo alikuwa sawa. So saizi ni kusema kubebana na yeye, sikatai juu mimi obvious sijui mama yake vizuri, lakini sasa juu picha haya, hiyo mambo ya nani, si tunaenda na jangili mmoja, si anajua huyo mama, si alikuwa anambeba, si ni alimpeleka kutoka nini huko kuote, ni amempeleka.
Oh, tutaenda na wote wawili, tutaenda na moja.
Tunaenda na mmoja, na mmoja tunaenda na yeye juu ya nini?
Sawa mkubwa. Sababu ya cost.
Huyu msichana yeye alikuwa huku, So kusafirishwa na nini, nani alikuwa anasafirisha huyo mama?
Ni huyo kijana.
Huyo kijana.
Huyo Probox.
So msichana kubebana na yeye hakuna haja. Tuwezi shinda tumebebana na mahabusu wengi, hiyo ni mzigo.
Ni mzigo. Hata atapunguza nini? Atapunguza cost ya
Haya, kama ni kwenda tunaenda tu na huyu jamaa alikuwa anamsafirisha.
Na askari wataenda wote. Ama hiyo ni yenu, hiyo sitaki hata kuelewa.
Hiyo sasa najua sasa tutapangana.
Sasa mkubwa, unajua tunafaa sasa venye umeniambia hivyo na Jomba tunaweza mpigia tumuulize yeye anapanga aje. Tumuulize ama mshaongea na akaitikia anasema yeye anaenda.
Mimi mambo ya kuongea na yeye na kwenda hiyo mimi tujaongea.
Naweza muita?
So mimi kuniuliza kama utamuita, I think hiyo sasa mi hiyo siniulize. Wewe unaweza muita muongee na yeye. Juu wewe ni kama wewe ndio muoa mnasikizana, nyinyi ndio mnaelewana na lugha zenyu. Mimi kuelewa ule mzee mimi inanishindanga. Na si ati niko na ubaya na yeye ama nini. Unaona? Lakini mimi kukaa hivi niongee, maybe sasa muongee na yeye wewe unielezee Jomba amesema hivi na hii.
Tutamuelewa, mimi najua tutamuelewa.
Juu mimi kumuelewa by the way inakuwa ngumu. Juu mzee anaweza kuambia hii kitu, eh? Arudi atoke hapo akwambie kitu ingine. Unaona?
Kweli.
So mimi kuelewa huyo mzee inakuwa ngumu sana. Juu ni mtu anaweza kupea story kama anarukaruka, anarukaruka. Eh? Unaweza kuambia tunaenda pale Mombasa, usikie tena akikwambie ama mnaweza toka tu hapa endeni Nanyuki alafu mkuje mnitafu.
Najua saa hii hata yeye anajua, alilia hata machozi akikumbuka Mama Ibrahim. Hata yeye anataka sana Mama Ibrahim apatikane.
But kama anataka si atusaidie tu yani.
Ako tayari, mimi najua Mungu ataitikia na kila kitu itakuwa sawa.
Eh?
Mungu
Juu mimi sasa mi sijui yani pia mi nasikia hii mission, nasikia imekaa. Nasikia imekaa na hakuna kitu tunafanya by the way.
Najua shida ni hiyo hiyo confusion yenye kwanza Nanyuki Mombasa.
Unaona? Inakaa na hakuna kitu tunafanya.
Kama ni Nanyuki tungekuwa tushaenda mapema sana.
Juu mimi sioni by the way kitu tunafanya huko. Naona hii kitu imekaa, imekawia. Eh? Kutoka tu tuchukue step 1, step 2 imekuwa ngumu sana. Eh? Unaona? Kumove from next step tumekaa. Mimi kwangu naona tumekaa.
Kama hata ashiki simu yangu.
So kama ashiki simu, ni wewe utamtafuta tu, utamtafuta pole pole, muongee na yeye, muelewane. Kama ashiki simu, utamtafuta tu baadaye.
Mombasa sasa 5,000 tatu, lakini 5,000 tatufikisha Mombasa.
Okay, so mimi nilikuwa nasema hivi. Sinaona kuna simu inatuambia kuna huyo mtu mmoja ako Nanyuki mwenye walikuwa na communicate sana sana. Na huyu kijana anatuambia maybe walikuwa wamepanga wanaenda Mombasa, na alituambia hivyo. Tukimuuliza alituambia hiyo ilikuwa mpango juu ule mtu alikuwa na anapelekewa yeye akisikia venye walikuwa wanaongea. Kuna mwenye nadhani alikuwa anapelekewa Mama Ibrahim na alikuwa anapelekewa yeye wapi?
Mombasa.
Mombasa.
Mtu sasa Mama Ibrahim alikuwa anapelekewa ama
So hiyo ni maneno ngumu. I think ni watu wa kubuy kidney na nini.
Sasa alafu mkubwa, niko na wazo nilifikiria tu, lakini unajua wakati mwingine ni vizuri kuuliza, usikuwa umefikiria kitu yenye haiambatani na venye sheria inafaa. Sheria inaturuhusu tutumie ile Probox ya huyu jamaa, si ndiye alimsafirisha? Hatuwezi tumia hiyo Probox tuende nayo hadi huko tuweke
Probox ya huyu jamaa. Unajua
ama ni Xbit.
hata tu kumshika nayo na hata tujue ni gani. Unajua huyu jamaa hiyo Probox ni kama zile gari, ni kama yeye ni driver. So I think Ni kama yani sijui hao venye wanafanyanga kazi, sijui ni kukondesha huwa anakondeshwa kwa siku ama kuna zile pesa maybe wanapeleka per day, but gari si yake.
So ilichukuliwa na mwenyewe.
And then hatuwezi tumia hiyo gari. Unaona? I think kama
Juu ile ingine yenye pia ya mkubwa hii ya Officer Isaac niliona nikaona ni ya watu watano. Si ni ya watu watano hiyo? Na tuko wangapi? Tuko mimi. Ulisema unabeba director.
Kenye itakuwa tutapunguza mzigo wa kwenda watu wengi huko.
Twende senior.
Juu tukisema ni kwenda na kubebana itakuwa bado unaona inaweza tulemea. So I think kenye tunafaa twende mapolisi kama watatu.
Polisi watatu, mshukiwa moja na director wangapi? Nasaidia kampuni yetu, director unataka wangapi ndio tujipange?
So director, so mimi hiyo mimi mambo ya kampuni yenu na director hiyo nyinyi mtajipanga, mtajua.
Juu senior
Sitawapanga juu sijui venye mnafanya kazi. Juu kuna time unaweza sema unataka sijui ufanye nini, sijui ushikiwe right, sijui unataka. So I think unajua ukiwa peke yako unajua itakuwa ngumu kwako.
sana. Hata senior nilikuwa naomba, kuna venye nilikuwa nataka tuongee na yeye. Isipokuwa ni ile, si ulisikia ile mambo ingine sasa ilianza kuepuka tena kwa shamba yao. Ingewezekana sana angeenda kwa hizo, unajua senior anakuanga na ile hekima wisdom fulani anasaidianga tu huko ndani ndani. Lakini akaniambia akipatikana ni sawa. So akipatikana ni yeye atajiunga nanyi katika mission. Mimi nitazidi kuombea Mungu katika kila jambo, na mimi naomba tu mpate Mama Ibrahim.
Pia mimi hiyo ni ombi langu, na kama tunaweza ifanya haraka iwezekanavyo inaweza kuwa poa sana.
Nitahimiza watu, mimi najua mambo itakuwa sawa.
Juu hii kitu tumekawia, yani ku move from the next step imetutake long sana.
Ni shetani. Shetani.
Juu imekuwa tu tunazungushana tunazungushana. Confusion, confusion hapa na pale.
Naomba mkifika kule msiende kutengana na kusikuwe na mambo ingine yenye itaibuka ya mabaya. Mungu aweze kutangulia mahali pale. We.
Juu unaona sasa kenye nilikuwa nauliza Jomba, tukatai tutatoka hapa tuende mpaka Mombasa kama unatuambia yako huko, na nikamuuliza nikiweza tokea tutoke hapa tuende Mombasa tumkose, unaweza kuja tena kutuambia kitu ingine ako mahali fulani, ama uoni hapo tutakuchukulia hatua za kisheria.
Akasema aje? Akasema kwa sure.
Yeye akatuambia, akaniambia kama hatumuamini tunaweza toka hapa tuende Nanyuki, tukienda tumpate ni sawa, tukimkosa tukuja kumtafuta, kuja kutafuta nani?
Sawa. Jomba.
Jomba. Kamwambia hapana, hatutaki kufanya kazi mara mbili na tutaki ku waste time sana. Nikamwambia kitu moja nataka tukubaliane, wewe unatuambia ako Mombasa, but tukienda pale tumkose, ambalo si ombi letu kumkosa, utakubali tukuchukulie hatua za kisheria?
Mombasa.
Akasema ni sawa.
Si nikuonyeshana huyo mwanaume basi ako na surety.
So unajua lazima tungemuuliza hivyo ndio asikuje tena tukinajua mambo ni mingi, ndio nakwambia wezi si ati unajua pia yeye ni binadamu. Na pia wale watu si ati ni watu wajinga. Unajua the more tuna take time, the more bado wana plan, wako na plani zingine. Unaona? So mi kama ingewezekana tufai mwezi isha kama tujaenda.
We, itawezekana. Najua leo mkubwa, leo tuko date 29.
Hii mwezi ifai isha kama tuja nini? Tujaenda. Like.
We.
Tutajikaza, si tuko na kesho na kesho kutwa. Tutaona venye mambo itakuwa.
Tunafaa tutoke. Tunafaa tutoke. Hata kama ni fair tu itapatikana tukifika huko, tutakosa namna ya kusurvive.
Lakini si 5,000 ziko.
Kama Migori tumesurvive.
Migori nao tulisurvive.
Eh? Kama tumesurvive huko na si mission ati tulikuwa. Eh? Tulikuwa mazishi.
Migori nao tumesurvive.
Hmm?
Huko au madam anashinda kikula.
Ndio madam bado.
Anataka hizo plate. Kuna moja sijamalizia.
Mpatie, mpatie. Hadi ile ingine ya blue ni yake.
Eh?
Hadi ile ingine ya blue ni yake. Ni alikuwa ameleta matumbo nayo.
Ya blue ni yake.
So mkubwa sisi hatuna lingine la kuamba. Hatuna lingine la kusema.
So mi kenye nakwambia Elvis ni ati yani mi kama ingewezekana, kama ningekuwa na uwezo, mi hata maybe leo mi hata singelala huko, ningesafiri tu ni.
Ama mkubwa hizo 5,000 zinaweza watosha, labda hizo 5,000 mkubwa alikuwa amefanya hizi zinaweza watosha, muende wewe na Jomba na huyo mshukiwa mmoja aonyeshe na mrudi, ama unaonaje? Unajua pia tunaangalianga economy, alafu siku hizi
Unajua nayo siwezi enda pale nikiwa peke yangu. Jomba yes ni yeye unaniambia ni daktari. Ni sawa. But hana ile training.
oh, ile ya kwani ni mahali kuna majangili mkubwa?
Wewe sijua. Kwa nadhania watu wanaweza fanya hiyo maneno yote. Wewe unajua venye mtu amejipanga. Wewe unaenda unaweza toka hapa tu ati umeenda mahali. Watu kidnap mtu unadhania wanakuwa unadhania tu ni mtu utapata tu hivi. Eh?
Hata mchawi?
Unadhania ni mtu utapata tu hivi ati amekaa hivi amekungojea ati amekupikia.
Hapana, lazima akuwe amekugoja pia yeye.
Huh?
Lazima akuwe amejitayarisha pia wewe.
Si sherehe pale unaenda. So mi
Ulisema aje utatuchukulia ile certificate yenye ulikuwa umesema
nyinyi nitanini?
ya media?
Nyinyi nitawachukulia.
Sijui umesema tufai kumaliza hii mwezi na unaona siku mbili zimeisha sasa, sijui kama tutaipata.
Hiyo haina shida. Hiyo najua tu ni kwenda tu pale niongee na hata ni kuongea tu na Isaac, naongee na mkubwa wake na muandikiwe tu.
Na ile koti imeandikwa press ama
Hiyo ina nini? Hiyo haina nini?
yes ni kununua. We.
Hiyo ni yenyu, hiyo si tunawape.
Hayo hatunanga sasa, lakini sisi huyu anakuwa na jacket fulani ya black inakaanga helmet. Hai inakaanga reflector.
Then unajua then siwezi kama ni unajua hizo zinakuwa bulletproof. Zikuangi ati ni jacket tu imeandikwa press.
Oh, inakuanga bulletproof. Oh yeah. Mimi nasemanga ati ni ya urembo.
Hapana, inakuanga bulletproof. So nyinyi unajua siwezi wa risk ati kwenda mahali kuna nini. So nyinyi niliwaambia mtakuwa mna nini? Mnachukua video zenye zinafaa, si ati kuna mahali siwezi risk nyinyi muingie.
Ni kweli. Yes, yes. So mkubwa, sisi tuko hapa, nitaita Jomba. Jomba ni kama nichukulie simu. Tungeongea sisi wote pamoja tujue the way forward, lakini nitamtafuta nisikize pia upande wake, nisikie kama ako tayari kutoka. Yeye venye tu ataniambia, mimi nitafikisha information yote kwako. Ndio sasa mnipange, mniambie what is the next step. Sijui kama naweza mjaribu mara ya mwisho. Kama achukue.
So kenye nitakwambia Elvis, wacha mimi nirudi hivyo.
Yesu mkubwa.
Nafaa kufika huko station tuongee na Isaac kidogo.
Sasa. Ndio yule ofisa mwingine madam kwani alienda?
Nikijaribu unajua saizi kule hata mimi sidhani tunaweza enda na madam. Saizi unajua hakuna huyo saizi hakuna nini. Kama ni msichana tuendi na yeye, so I think juu I think kama kuna kuwa na nini nyingine, mi hupenda sana kama mission si gender naangalia ama nachukia gender fulani, but mission tumsalimie sana huyo madam.
Oh, huyo madam alikuwa anakuja juu ya huyo msichana. Umsalimie sana. Umsalimie sana.
Mkiwa na Jomba kwani mnamtaka?
Hapana, mimi ni ile tu ya urafiki nasema umsalimie.
Juu hata Jomba
Jomba ni niliona ni kama usiende na maiki yangu mkubwa. Jomba ni kama labda nataka, lakini mimi huyo ni mkubwa sana kwangu, labda nimuite auntie.
Jomba ni uliona? Si mkubwa. Kwani unajua ako na miaka ngapi?
Na hiyo
Kwani uko na ngapi? Uko na miaka ngapi?
25.
Si mko the nini?
Haya.
Intimate.
Haya.
Wewe.
Haya. Shida ako na kidungi.
Ya nini?
Tu.
Sinakwambia ulizi.
Lakini hata mimi niko na yangu.
Utaki ulizi.
Pia uko na kidungi.
Utaki ulizi. Ati kidungi.
Yeah.
Eh?
Pia uko na kidungi.
Hii yake inatoa maji.
Mimi yangu ni kadungi.
Hiyo inaweza tengeneza generation. Hiyo ingine ni ya kumaliza generation.
Hii yako ni kaa ile ya watu ile huwa na fight nayo.
Ya hapana, yake ni ya kuleta generation, hiyo ingine
Toe gana.
Ako hiyo marisasi bana.
ni ya kumaliza.
Ziko risasi ziko huku maliza. Huku maliza risasi. Sawa, asante sana mkubwa.
Ah, tuongea.
Shukran.
Haya.
Ati mkubwa anasema ati una marisasi.
Mazee.
Unajua hizo zao ni za kumaliza generation.
Na hii yangu ni ya kuongeza.
Hiyo yako ni ya kuleta generation, yani ni ya kuilea from ground, si ndio?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.